Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
By the way, mimi nilipenda kufahamu endapo wewe ukiwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakaochaguliwa kwenda kwenye tour hiyo ya Mama Royal Tour kwa ajili ya kuitangaza filamu ya tasnia ya filamu nchini Tanzania, tuambie wewe binafsi ni kitu gani ambacho pengine utakifanya na itakuwa kama fundisho na funzo kwa wasanii wengine ili watakapopata nafasi wasije wakachezea.
Nitakuwa bize sana kwanza. Mimi kama nitaenda hiyo safari nitakuwa bize sana huko kuhakikisha nagundua wenzetu wanatuzidi nini ili tujue. Unajua, bahati nzuri mi najua tulikotoka na hii tasnia tulipo, na angalau sasa naanza kujifunza tunakotakiwa kuelekea, na ndicho mama anachokifanya. Kuna watu kwenye tasnia yetu hawajui tulikotoka, hawajui tulipo na hawawezi kujua tunaelekea wapi. Lakini mimi kwa miaka 23 niliyohudumu kwenye hii tasnia ninaelewa angalau tulitoka wapi, tuko wapi, najua tunatakiwa kwenda wapi, lakini vipi tutafika, ndicho hiki ambacho mama amekileta. Kwa hiyo mimi kama nitapata fursa ya kwenda, kwanza nitajifunza ni kwa namna gani naweza kusaidia tasnia ya filamu Tanzania kukua, kupiga hatua. Wenzetu wanafanya nini? Wanazingatiaje tamaduni zao? Ili mimi ni pesti nione tamaduni zetu tutazingatia vipi. Matumizi yao ya lugha yakoje? Sisi lugha yetu inawezaje kutusaidia kwenda mbele? Kwa sababu unajua kumekuwa na dhana, watu wanadhani ukiwa mwigizaji unatakiwa unaongea Kiingereza. No, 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 no. Kiingereza ni lugha tu. Ukienda Bollywood leo watu wanaigiza kwa Kihindi. Hakuna mtu anaongea Kiingereza, watu wanaongea Kihindi na wamefanya vizuri kwenye soko la filamu duniani. Ukienda China watu wanaigiza kwa Kichina. Kwa hiyo Wakorea wanaigiza Kikorea. Sisi wa Tanzania ndio unakuwa na filamu yako, badala ya kuita karibu Tandale unaita I think I am in Tandale. Haya ni mambo ya kipuuzi ambayo tunatakiwa kujifunza kwa wenzetu. Kwa nini mtu ameweza kwa Kikorea kuifikia dunia? Kwa nini sisi tusiifikie dunia kwa Kiswahili? Je, tunatakiwa kufanya nini? Tushirikishe Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, tushirikishe wakufunzi wakubwa kama wakina Joram Nkumbi, watufundishe Kiswahili kizuri, ili kwa Kiswahili hicho tuone ni namna gani tunaweza kuyafikia malengo.
Sawa, kumekuwa pia na lawama kwa wasanii wenzenu wa filamu. Kuna baadhi wanasema mnawabagua sana kwenye haya matukio, mnachaguana wenyewe. Hiyo haiwezi kawa sababu ya kuwavunjeni nguvu kwenye harakati zenu?
Kama tukio lipi? Kwa sababu hili la huku kwenda Ulaya na mama wanachagua serikali. Sasa sisi tutakuchaguaje wewe na safari ni ya serikali? Huo si ndio wenda wazimu nao usema? Aise, ngoja nikwambie kitu, lawama haziepukiki kila mahali. Wewe ukienda jeshini leo ambako kuna vingola, kuna mabomu ya kung'ata na unasikia kuna mwanajeshi kampa mimba mwanajeshi mwenzake. Lawama kila mahali zipo. Huwezi kuziepuka. Hata pale Manara TV mlipo pana lawama. Nenda pale Kalima Story umsikie Roja anavyomlaumu mwenzake. Kwa hiyo kila mahali kuna lawama. Lawama ni kitu ambacho huwezi kukiepuka, hasa kwenye riziki. Kwa sababu hii sisi tunaigiza, lakini uigizaji ni sehemu ya kutafutia riziki. Utakutana tu na mtu ambaye yani yeye anaona kwa sababu yeye hapati mkate sawa sawa na wewe, atakutafutia tu lawama. Kama leo tumeita watu wote waje kwenye press ya kusema mama asante. Tumetuma kwenye magrupu yao yote ya wasanii. Umeona waliokuja wamekuja. Sasa mtu ulitaka umheshimu vipi? Yaani anakulaumu kwa lipi? Mimi nafikiri tupuuze hayo mambo mengine. Jambo la msingi ni kwamba mama ameamua kuhuisha tasnia ya filamu. Tunakwenda kujifunza, watakao kwenda sisi tutawabariki. Tutawabariki na hatutakubali mpuuzi yoyote ahoji kwa nini fulani amekwenda. Tutakufukuza kwenye hii tasnia yetu ukaigize na bibi yako kwenu huko. Tutakufukuza tu. Kwa sababu mamlaka ya kukufanya usiigize sisi kwa taasisi yetu tunayo, na mimi ni kiongozi. Kwa tutakuondoa tu bana, wewe utufai, kaa kule. Hatutaki migogoro. Mama anataka kutuvusha. Anayetaka kugombana na sisi ama na tamko la mama atagombana na hii tasnia. Yes.
Leo kwenye comment yako kwenye moja ya post, nadhani ni kama sio ya Shilole, ni kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kati ya Shilole na aliyekuwa mume wake Romy3D.
Eba chiki Johari akupe mzigo wangu.
Sawa, niliona kile ambacho kilitokea, comment yako ile ambayo uliandika.
Hiyo comment ya nani huyo? Sio Uchebe, nani? Romi. Brother, ngoja nikwambie kitu. Katika maisha unajua vijana wengi wanafeli kwa sababu katika maisha brother, na nyinyi nawaambieni, wengine nyinyi ni wadogo zangu, wengine mko tunaweza kwenda sawa draw. Usikubali mke wako analeta mkate mkubwa nyumbani kuliko wewe. Usikubali hicho kitu. Ukiwa mwanaume, hata kama mke wako anakuzidi uchumi, usihesabu hela ya mke wako kuwa hela ya familia. Kwa kuiweka kwenye matumizi yako, umekwisha. Umekwisha. Mke wako anakuzidi uchumi. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wewe utamhudumia kwenda saluni, utalipa karo za watoto, utalipa kila kitu nyumbani. Ndio kazi ya mwanaume ambayo Mungu alimleta duniani. Hawa vijana wanakutana na hizi kasumba kasumba hizi, sawa wanawake, mara umeachwa, mara mke wako kamkisi pedeshe, kafanya nini, kwa sababu hawatimizi wajibu wao wa msingi, hawatunzi familia. Mtu anatamani hela za mkewe ziwe zake. Wewe mwanaume mzima na akili zako, wewe una uwezo kutoka hapa mke wako kisa ana nyumba ukaenda kukaa kwa mkeo? Ungezaliwa mama basi tukukamie tukushone wauni. Ungezaliwa mama. Kwa hiyo mimi niwaombe sana vijana wenzangu, hakikisheni mnahudumia familia zenu. Hii inaweza kuwa ni kiki. Kama ni kiki, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama sio kiki, mimi nampongeza Shilole kwa sababu anatuma message kwamba vijana, katafuteni hela mtutunze. Kazi ya mwanaume ni kutunza mwanamke. Full stop. Sasa mtaachwa na mkienda popote hampati haki. Tunataka mali, tunataka nini? Mali wewe unajua mimi nilifunguaje migawa yangu?
Sawa.
Kwa hiyo
Jimmy, kile ambacho Romi amekifanya kwa kuweza kuandika ule ujumbe Instagram, baadhi ya watu kuona wewe ni mtoto wa kiume. Je, kwa kiwanaume yuko sahihi au atakuwa ametuvunjia heshima watoto wa kiume?
amerusha taulo. Yaani Romi amerusha taulo. Yaani unajua ni mtu ambaye sina cha kufanya. Nitafanya nini? Nilipofika ni mwisho. Kwa hiyo alichokifanya Romi amefanya alichotakiwa kufanya. Kwa sababu hana, yule mama ni tajiri unajua. Kwa hiyo yule mama anaamua awe na nani, lini, wakati gani, akukisi lini, wapi, bila kujali nyumbani amemwacha Romi. Kwa hiyo mimi nafikiri alichokifanya yule bwana hajatuvunjia heshima, ila ameongea kinyonge sana, yani amerusha, amekubali mapambano kwamba ameshindwa.
Wewe unaona yuko sawa kwa sababu anasema anamwachia mwenzie kijiti, ameshindwa kulipambania penzi lake.
Of course aliposema anamwachia kijiti, maana yake ni mtu wa aina yake, sio mtu yeyote kama mimi. Wewe unaweza kuniachia niga kama mimi kijiti namna hiyo? Kwa sababu mimi nataka mwanamke wangu afuate amri zangu. Mimi siwezi kuishi na mwanamke ambaye una njovege na wewe ujovege. Haiwezekani. Utakula kofi tu. Yaani mimi niseme na wewe unasema, wewe unaongea vitu gani? Sasa wako wanaume ambao wanataka kutunzwa na wanawake ambao mwanamke akisema, yaani kuna wakati hata mama yako mzazi anakuambia mwanangu nisaidie hiki, ngoja nimuulize Shilole. Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo vinapelekea hawa vijana kunyanyasika. Kwa hiyo alichokifanya yule bwana cha kumwachia gurudumu, maana yake ni Romi type. Anazungumza na Romi type, sio sisi. Romi type, watu wa aina hiyo ambayo mama utafungua mgahawa mchana nitakuja kula, jioni mama nitakwambia mama kajinsi kameisha.